Wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mwanahabari mtajika wa Pakistan usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kajiado. Mwili wake uko katika hifadhi ya Chiromo. Ngina Kirori yuko huko na sasa tunaungana naye moja kwa moja tufahamishe, je, polisi wanasemaje kuhusiana na mauaji ya Arshad Sharif? Ngina, hebu tufahamishe kufikia sasa, je, ni yapi ambayo tunafahamu wayo kuhusu kifo hiki?
Naam, asante sana Nick. Tunajua leo asubuhi takriban saa 2 ripoti iliweza kutokea ya kwamba mwili ya marehemu Arshad Sharif ilipatikana hapa kwa Chiromo Mochari, pale upasuaji ya mwili yake inafanyika kwa sasa na tunasubiri hapa nje. Tunajua mke wa Sharif, Javeria Siddiq, pia alihakikisha kwa mitandao yake ya kwamba Sharif ameaga dunia. Na Javeria anadai Sharif alipigwa risasi na maafisa siku ya Jumapili ya wiki iliyopita. Inasemekana Sharif ambaye alikuwa mwanahabari kwa nchi ya Pakistan na sana sana alikuwa utaalamu alikuwa mwanahabari sana sana alikuwa anafanya habari ya uchunguzi. Alikuja Kenya kujua kazi na alikuwa ameenda Magadi na rafiki yake kuchunguza tovuti fulani kwa eneo hilo, lakini kurudi ye na rafiki yake walisimamishwa. Inasemekana alisimamishwa na polisi kwa kizuizi cha barabara, lakini polisi wanadai gari hiyo haikusimama na walikuwa wamepata ripoti ya kwamba hiyo gari ilikuwa imefanana na ingine ambayo ilikuwa imetumika kwa wizi wa gari na hiyo sasa polisi wametoa ripoti ya kwamba hiyo ilifanya wapige hiyo gari risasi na kufanya Sharif age dunia. Kabla age dunia, Sharif alikuwa mwanahabari kwa nchi ya Pakistan vile vile tu umesema, na sana sana alikuwa amefanya uchunguzi sana kwa serikali ya Pakistan, lakini kuna wakati ambayo ilifika ilibidi atoroke Pakistan na aweze kwenda kwa nchi zingine, na kwa mwisho alikuwa amefika hapa Kenya pahali aliaga dunia. Hayo ndio tunajua kwa sasa, lakini tunangoja ripoti ya polisi na pia ripoti ya upasuaji wa mwili yake ambayo vile nimesema inafanyika kwa sasa, na tutaweza kueleza watazamaji wetu zaidi, lakini kwa sasa nairudisha kwako studio.
Asante sana Ngina Kirori kutoka Chiromo pale, bila shaka akifuatizia mtazamaji mauaji hayo ya mwanahabari mpekuzi Bwana Arshad Sharif ambaye ni raia wa Pakistan. Bado kifo chake kina utata mwingi, lakini basi maafisa wataendelea kuchunguza kifo hicho ambacho kinadaiwa kutekelezwa na maafisa wa GSU katika kaunti ya Kajiado. Mengi.